Oye! Bwana mjumbe wa bodi ya chuo, diwani wa kata ya Nyamatogo na viongozi wengine ambao tumeambatana nao kutoka makao makuu ya klabu ya Yanga. Mimi naitwa Alex Ngai. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga. Zile vurugu vurugu zote mnazozionaga Yanga inavyofanya, kwa hiyo sisi tuko nyuma yake, mimi na Yanga Makaga. Bwana, bila kupoteza muda mjumbe, mimi nikushukuru sana kwa moyo wako kujitolea. Maanake tumepata taarifa nyingi sana kutoka kwa mkuu wa chuo. Nadhani leo ndio siku muhimu kabisa ya kuweza kutimiza ile ahadi yako ambayo ulikuwa umewapa. Mjumbe ambaye ni diwani wenu kwenye hii kata, huyu ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga. Na kama mnavyojua Young Africa ni klabu ya wananchi. Kwa hiyo jinsi inavyopata ndivyo inavyotoa. Na mjumbe naye kile kidogo anachokipata naye anarudisha kwa wananchi wake. Kwa hiyo kuna ahadi zake ambazo alikuwa amejiwekea, ni lazima azitimize. Basi leo siku imetimia na Mwenyezi Mungu amemsimamia. Kwa hiyo tumefika hapa kwa ajili ya kukabidhi. Vile vile kutakuwa na zawadi nyingine ambazo ziliahidiwa na president wa klabu ya Young Africa. Kwa hiyo vile vile vitu vyote naamini leo vitakabidhiwa. Kwa hiyo ili tusipoteze muda, maana tuna ratiba ngumu sana kwa siku ya leo, nikukaribishe mjumbe useme mawili matatu, then tumalize tuendelee na ratiba nyingine. Karibu sana.
Tumetoka mbali kumfata Makaga. Twende, tumetoka mbali. Tumetoka mbali kumfata Makaga. Sasa mko kimya.
Yanga oye! Sijui nikuite mheshimiwa mpaka ndo mgeni rasmi hapa, mjumbe mwenzangu. Labda mwenyekiti wetu wa bodi ya shule, mkuu wetu wa shule, viongozi wangu wa chama mlioko hapa, semaji la CAF mmeliona? Ndio kweli, si mlimuona juzi alivyopewa tiketi kwenda Morocco? Hamkuona? Kwa kweli mlimuona? Ndio kweli. Ndugu wanachama wa Yanga Africa, kwanza mimi niwashukuru sana kwa siku hii ya leo, na niwashukuru viongozi wenzangu wa klabu ya Yanga akiwemo rais wetu wa Yanga ambaye alitamani sana na yeye ndio alitakiwa aje akabidhi hapa, na tunapozungumza hivi bado hajafika Mwanza. Tumemsubiri sana. Ndege ya leo ime delay sana, alikuwa afike saa 5, ikafika saa 5 ndege ikasogezwa mbele masaa mawili, ikafika saa 7 ikasogezwa mbele. Sasa tukaona tusiendelee sana kupoteza muda, tukaamua sisi tuje na viongozi wenzangu ili tuweze kutekeleza majukumu yote ambayo yanahusu klabu yetu ya Yanga kwa siku ya leo, ikiwemo zoezi la kwanza la kukabidhi veleani 10 ambavyo mimi niliviahidi wakati wa mahafali ya wanafunzi wa chuo hiki. Na kwa niaba sasa ya rais wa Yanga amemwasaini mjumbe mwenzangu Alex Ngai ili amkabidhi mjumbe mwenyekiti wa bodi ya shule vyeleani ili hivyo kwa ajili ya shule yetu. Asante sana, karibu sana Alex Ngai.
Leta mzigo.